Is just next to the buildings that are here, households that are here, and residents of this village are complaining that there's a disturbance in terms of what is ongoing here with regard to the quarry business that we understand that was closed down, but as you can see, activities are still ongoing here. And I want to bring in some of the residents here so that we can be able to talk to what is the matter. Labda utueleze majina yako, alafu tatizo linakuwaje kuhusiana na wachimba migodi hawa. Majina mwanzo.
Mimi naitwa Rashid Mwakuyumba, ni mkazi wa hapa, nimejenga nyumba yangu ndio ile pale. Tatizo la hapa ni kwamba tulipatiwa title deed na serikali ambazo ndio hizi. Title deed yenyewe ndio hizi. Tujenge nyumba. Kati yetu wanachimba timbo katikati ya hizi nyumba, ambao kama waona nyumba hii kama ile itakuangushwa, hii nayo yatakuangushwa. Alafu isitoshe hatuna barabara hapo ya kupitia kwenda kule kwetu mwanzo. Pili, in case of fire, moto, incident yoyote hatupati nini gari ya kuingia huko katikati. Alafu twadhurika na vumbi. Vumbi hapa, yani tumevumilia mpaka tumechoka. Na tushapiga ripoti katika village chairman, sub chief, chief na ward administrators, DC, DCC sorry, na hakuna jambo lote limechukuliwa. Tumeenda mpaka tumepelekeza barua zetu.
Wanawaambia nini hawa vitengo vya ambao mko kwenda?
Mwanzo vile chairman alikuja hapa akasema yeye mwanzo ni mmoja wa wachimbaji timbo, na akasema yeye ni malaya na malaya hawezi kutatua kesi ya malaya. Hiyo kesi ya kwetu tuitatue sisi wenyewe. Mpaka hii hapa tumesimama tayari, jamaa alikuwa amechukua amemuzia mwingine na plot sio yake, aichimbwe nini timbo. Sisi wakazi wa hapa tulikataa na tumekataa, tukapeleka hii maneno mbele mbele kabisa, mpaka jana tukaenda kwa waziri wa ardhi, tukagonga mlango wake, tukafungiwa nje, hataki kuongea na sisi kabisa.
Lakini hili shamba ni la Waitiki na mlipewa, serikali ilinunua, pia nyinyi mkapata kibaba pia mkalipa, na sasa utata huu unakuja kuhusiana na mtu ambaye mnasema ni mwekezaji. Iweje aliingia ingia kivipi?
Yeye ni mmoja wa kupatwa hizi title, badala ya kujenga yachimba timbo katikati ya nyumba. Je, wakazi wanaumia mara nyingi sana, vumbi na nini. Mfano nyumba kama ile kutingishika upepo, kukuwa na mtetemeko wa ardhi, si nyumba ienda chini? Na si hapa peke yake, mpaka kule Kizungu hizo nyumba ziko deep 30 feet.
Tulia kwanza kidogo. Maybe if our cameraman Boniface Kioko can just show you what the gentleman has been talking about. The house that you're seeing there is just next to the quarry. So that is the problem that they are complaining, and that the noise that you are hearing is as a result of the activities that are ongoing there. And possibly it can have a second person so that we can be able to talk to. Mmoja wenu labda anaweza kusonga. Mami njoo tu. Songa karibu na hapa basi uweze kutuambia. Wewe mami, labda uchimbaji huu umeweza kukuathiri kivipi? Majina mwanzo.
Ima Mohamed.
Majina mwanzo, alafu tuambie masuala haya yameweza kukuathiri kivipi?
Ima Mohamed. Masala haya yanaweza kuniathiri kwa katika ajali ya watoto na mimi mwenyewe pia, nyumba iweze kaporomoka na alafu na vumbi kuingia ndani ya kifua.
Asante sana. Labda wewe una yapi kusema na tatizo hili ambalo nyinyi kama wakazi wa kijiji hichi cha Zamzam mnalalamikia nini na hatua mnazofanya, labda mnaona kwamba kuna suluhu kuhusiana na tatizo hili?
Kwa majina naitwa Rua Mangale Nyenye. Mimi ni mkazi wa hapa. Tushafanya juhudi nyingi, hata juzi tulienda kule kupeleka mabarua ambayo walikuwa wametoka kwa waziri wa land, na OCS akasema kwamba kusikatwe kabisa hapo, watu wasimamishe kukata. Na mpaka sasa hivi kusema la kweli ni kama unavyoona bado watu wanaendelea kukata na hakuna suluhu lolote ambalo lachukuliwa. Kusema la kweli watu wanakata 24 hours na kuna watu wengine wanarauka kwenda makazini alfajiri, so unakuta kulala pia inakuwa shida, unaona. Alafu watoto wadogo hapa kwa hapo unapeleka hospitali, hapa kwa hapo unapeleka hospitali, vumbi lile smooth lile nyororo linaingia na puani, wewe wakati umelala unapumua, inakapeleka kwenye lungs, hiyo ni maradhi. After kama miaka 5 watu wote basi watakuwa wameathirika, wamedhurika na maradhi ambayo hayajulikani hapa.
Naona nyumba za wapangaji hapa, wapangaji wapo?
Wapangaji hakuna, kwa sababu mpangaji hawezi kukaa mahali daily kuna vumbi, akienda kazini akija nyumba vumbini, kamba ni nje, kumbe ndani ya nyumba. Mpangaji anaondoka, hawezi kaa.
Sasa mnataka nini kutoka kwa serikali?
Kutoka kwa serikali, kusema kweli, tunataka usaidizi hapa mahali wasimamishe mara moja, na wana uwezo serikali, maanake serikali ni sisi, na wana uwezo mkubwa kusema wao wasimamishe na wasimamishe.
Je, kama una uwezo, tatizo liko wapi?
Labda hao jamaa wanaenda kinyume, kwa sababu hii sasa hii mambo ya kitu kidogo hii ndio inaharibu nani, ndio inaharibu hii serikali.
Labda unaweza kuniuliza kwa siku ya kawaida, nyinyi pia mna nyumba hapa, labda hizi blocks zinauzwa pesa ngapi na ni kwa nini ziwe hapa?
Zizi blocks jiwe moja inauzwa shilingi 15. Hao wanakata ni kazi, lakini sisi tunadhurika kama wakazi. Na nani, kusema la kweli, watu wa skimu walitupatia hizi skimu hizi sisi tujenge. Hatukupa hizi skimu sisi tukatemawe. Na hizo timbo zile unazoziona zile hazikupa title deed kwa sababu zile zilimsagana, zile za serikali. Serikali zile wanchukua.
Kuna jamaa wanafanya kazi pale, ni jamaa wa hapa ama ni wapi?
Hawa kusema la kweli ni watu wakuja tu. Sisi ambao watu ambao wanajenga hapa ndio wenyeji hapa. Lakini hawa pengine hata wanatoka kuja watu. Wao kuja kufanya kazi tu. Wamekodisha mashine waje wafanye kazi, wakimaliza jioni na peana hesabu waende zao. Wao hawadhurika watoto wao wala hawana shida yoyote.
Asante sana.
Sisi ndio tunadhurika pamoja na watoto wetu.
Asante sana. We can just move a little back here and let's just show you. These are some of the blocks that they're talking of, and they are produced from this side here, some few meters from where I'm standing. And they say that this goes for 15 shillings, and that tells you that if you have around 150 or so that are here, or 200, then it can give you a little of cash to be able to run your daily activities, and to be able to those who want some construction materials, they can be able to come to this area in Likoni and buy them so that they can be able to continue building a number of houses that are here. And this is an area that has been surrounded by houses here. It is densely populated in terms of numbers and houses, and so it tells you the magnitude of the claims that the residents have been talking about in terms of their health matters, and also their school-going children here. Some of them are complaining that up to this moment the school-going children cannot be able to read properly because day and night they are this construction, this kind of quarry business that goes on here is kind of bringing noise to the children, and so it's kind of a challenge for the pupils here to be able to learn. And they're saying that they want the government operators to be able to come here and solve this problem that is happening here in an area that is Zamzam village in the Likoni constituency. And within this area that you are seeing, there is a quarry here, and they want so that they want a lasting solution in terms of the business that is ongoing here, and they can be able to continue with their daily activities. Remember, this is the famous Waitiki land that the government bought some years back and gave the land to the residents of Likoni. And now we are seeing some quarry business going on here, and so they want a lasting solution so that they can be able to continue with their daily activities. Back to you in studio.
Right, thank you so much, Francis Mtalaki. Now, from Mombasa County, we head straight to Homa Bay, where chaos erupted at the Homa Bay County Assembly when a group of members of the County Assembly blocked their embattled speaker from accessing her office after she was reinstated by a Kisumu court. The commotion pitted two bitter rival camps against each other, forcing anti-riot police to intervene on the floor of the House.
This is neither a wrestling ring, nor is it a reenactment of the McGregor vs Khabib post-fight brawl. No, these are honorable members of the Homa Bay County Assembly acting dishonorably for a second time running in less than a month. A law enforcer is seen literally beaten to the ground as the enraged MCAs engage them in fistfights. Pandemonium reigned in the assembly hall as the two factions of MCAs engage each other, not to exercise their legislative role, But trying to block one of their own, albeit in a primitive way, as they spewed insults and blows on each other. Not even this could extinguish the fire in the fiery MCAs. Riot police had to be called in to calm the situation that was otherwise running out of hand. The confrontation